Mwanaume mmoja raia wa Kenya anayetambulika kwa jina la Mark Ambei Mutongo amefikishwa mahakamani katika jiji la Nairobi kwa kosa la kupiga chabo na kumrekodi mwanamke mmoja ambaye alikuwa msalani. Bwana huyo Mutongo anadaiwa kufanya kitendo hicho kwa Bi Margaret Wangari siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2021 katika choo kimoja cha kituo cha mafuta kiitwacho Rubis Petrol Station kilichopo katika eneo la Westland huko huko Nairobi. Kwa mujibu wa mwendesha mashtaka wa kesi hiyo Robert Ogalo, bwana huyo ambaye anashtakiwa Mutongo alitenda kisa hicho majira ya saa 10 jioni pale mlalamikaji, yani mwanamke huyo, alipofika kituoni hapo kwa ajili ya kujaziwa mafuta katika gari lake kabla ya kwenda msalani. Wakati mama huyo anakwenda msalani, bwana huyo Mutongo alichukua simu yake ya mkononi na kumnyemelea taratibu mpaka katika dirisha la choo hicho ambacho alikuwa ameingia mama huyo na kuanza kumrekodi kwa siri. Mwendesha mashtaka Robert Ogalo amesema kuwa licha ya kuwa ametimiza lengo lake bila mwanamke huyo kujua, kamera za CCTV katika kituo hicho cha mafuta zilifanikiwa kumnasa mwanaume huyo akifanya kitendo hicho, na ndo hizo hizo ambazo zinatumika kama sehemu ya ushahidi kwa bwana huyo ambaye anatumiwa kumrekodi kwa siri mwanamke huyo. Akinukuliwa mahakamani hapo, mwendesha mashtaka huyo Ogalo amesema kuwa Bi Wangari baada ya kutazama video za CCTV kamera amethibitisha kuwa ni kweli ni yeye mwenyewe ndiye ambaye alikuwa chooni wakati huo, wakati huo bwana alikuwa akimrekodi. Unazungumziaje kuhusiana na hilo ama una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho wewe umekisikia na kukitazama? Weka komenti yako hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu na kukumbusha kufanya hivyo, alafu bonyeza alama kengele ambayo hiyo itakusaidia wewe kukujuza kadri sisi tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali pamoja na simulizi. Mimi naitwa Harith Jaha, lakini pia usahau kupita katika blog yetu ya SNS kwa kusearch Google www.sns.co.tz. Huko pia utakutana na habari mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Mimi naitwa Harith Jaha.